Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Kabla sijaongea Mr. Speaker, leo kweli. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, mimi ni mtu wa one term, mtu wa Linda Mwananchi. Mimi kwanza nataka kuambia mafans wangu wote wale walisimama na mimi wakati nilikuwa nimeshikwa, kesho naenda kotini Kahawa Law Court. Wale wenye walikuwa wanatamani kwenda na mimi, kesho tuko pale, tunaenda asubuhi, kuja hapo utanipata pale. Then mi pia kama Kidero Jasuba, mimi pia mama yangu akunilea. Sasa ako pamoja na wiki ngapi? Mbili. Tarehe 20, tarehe 2 natoka, anaenda kutolewa, anazikwa tarehe 3. Wale marafiki wangu walikuwa wanasema wanataka kwenda kujua Suba. Twendeni, twendeni muone Suba, muende mkule samaki, mkule omena, muone wasichana wa Suba wao wanakaa, wanajua kuongea Kizungu. Then ile mwenye anataka kunipigia namba ni 07 17 44 81 51, 07 17 44 81 51.
Uko na machege
Mimi nataka wacha niingie kwa kitu kingine inanisumbua hapa akili. Mimi nataka niambia government ya William Samoei Ruto ukweli, tusidanganyane hapa. Hakuna venye, unajua kila siku Gachagua akisema kitu wanasema Gachagua ni muongo, Gachagua ni mkabila, Gachagua sijui ni propaganda. Saa hii Gachagua amesema mzuri, kuna pesa yenye imepitishwa. Vice President ni 16 million per day, President ni 80 million.
per day.
Ati hiyo pesa inaenda kufanya kampeni Ol Kalou na wanawacha Wakenya wakiteseka. Sisi hatutakubali Kenya tulichagua viongozi bali wafanyia wananchi kazi, ni pesa yetu wanachukua kwenda kufanya nayo kampeni. Wacha niwaambie, nawaambianga kila siku, ukitaka kujua hii government haina haja na mwananchi mwenye ako chini, wako haja na wenyewe, na mnasema mimi naongeanga mbaya. Hakuna haja penye government inaweza chukua hiyo pesa yote iende itumie kwa sababu ya kampeni. Na saa hii Wakenya wengine, kuna mwenye analia mtoto wake hajaenda shule, kuna mwenye analia amekwama kwa hospitali, hata hospitali zingine hazina dawa. Saa hii shule zimechomwa, kuna shule zingine zinafaa zijengwe, lakini pesa inachukuliwa inaenda kufanya kampeni. Sisi hatutakubali government kama hiyo. Na mimi nataka niambie Gachagua popote huko, mimi Gachagua nataka nikuombe popote huko, Gachagua, sisi tunakutegemea pale Mount Kenya, kura za Mount Kenya ziweke kwa kikapu moja. James Orengo na Babu Owino na nani ndugu wetu wa Suba mwenye anatoka Caroli Omondi, nyinyi ndio tumewapatia mwende mweke Wajaluo wote pamoja kikapu moja. Kalonzo Musyoka pale Ukambani tunataka uweke kura ya Wakamba kwa kikapu moja. Pale nini Matiang'i weka Wakisii pamoja na wakina Kibagendi, wakina Onyonka, wakina Kizairo, wakina Kibarongo, mweke watu pamoja. Then 2027 tushikane kama Wakenya, tupeleke hii government ya kuibia watu nyumbani. Sisi hatuwezi kubali kila siku pesa zinapotea, lakini hakuna siku hata president mwenyewe ashasema mtu yeyote mwenye amepatikana na ufisadi ashikwe. Hakuna siku president ashasema. Lakini mimi kama Kidero Jasuba nikiongea tu mbaya kwa kamera, unapata nimetumiwa hapa DCI wanachoma mafuta nikuje nishikwe. Lakini wenye wanaiba pesa washikwi. Juzi wamechukua pesa wameenda kuchapa watu kwa kanisa, na vijana wetu Wajaluo ndio wanatumika. Mimi nataka niambie jamii yetu ya Wajaluo, wenye juzi nilisema, unapata Mjaluo ndo amesoma, Mjaluo ndio engineer, Mjaluo ndio lawyer, Mjaluo ndio daktari, Mjaluo ndio mtu anapenda raha. Mjaluo mmoja huyu na akiona wasichana warembo anataka kuwa na bibi 10. Mjaluo mmoja huyu na amekubali anunue gari ya pesa mingi, lakini hana nyumba nyumbani. Hapo kila mahali Mjaluo anaingia, lakini Mjaluo tena ndo bado anatumiwa kama goon. Mimi nataka niwaambie Wajaluo wetu, wakati Raila Amolo Odinga alikuanga, Raila hakuna siku alishatumia mtoto wa mtu kama tool ya kwenda kutumika vibaya. Sikuwahi sikia. Lakini sasa hivi viongozi wenye tumebaki nao, badala waweke vijana wetu pamoja, wao wamekubali vijana wetu wanunuliwe. Walisikia wale vijana walisema walikuwa wamesikizana 2000 lakini wakalipwa 1000. Nataka nikuambie kijana, popote huko unapatiwa 1000 uende upige na mtu mwenye ako na V8. Unapiga unapatiwa 1000 uende upige mtu mwenye anaishi kwa bungalow. Wewe mwenyewe unaishi kwa nyumba ya mabati. Pali mtu hata asumbukane na yako kufuata hapa Jacaranda. Anaenda tu anaangalia hapo ndio Kidero anaingiaga. Anaangalia pale kichwa chake na lalanga. Anararua mabati na kutoa na kuchinja na anaenda. Then wewe unasema two term.
Mimi nataka niwaambie Wakenya, mkitaka maisha yenu yaharibike, mkitaka mteseke hadi ukufe peke yako ukitembea, ukitaka 2027 utembee na kiatu moja, utembee na sweta moja, utembee na longi moja kama mganga, utembee na t-shirt moja. My friend, tena mjakueni hii government yenye iko. Kama pesa yenyu, hata watu wanasema tutam kama wakina nywele sauce, wakina moshi wana hawa. Hiyo pesa hawajapatiwa. Ruto anaweka kwa mfuko yake na Kindiki. Kuna mahali umesikia mjaluo yote mwenye ameitwa aenda chukua hiyo pesa? Si ni Mkale na Mumeru. Mimi nataka niwaambie 2027 kama unataka uteseke kama mwanaume kama mimi, utembee na inawea moja hadi iraruke, ibaki mpira peke yako, mtu akifikiria uko na inawe, kumbe uko na mpira tupu. So inaweza itararuka kwa sababu ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto lazima aende nyumbani na hii government yake. Hakuna venye tu unaweza spend a lot of money kwa sababu ya vitu zenye haziko. Anaenda kufanya campaign. Bwana, saa hii sisi unadanganywa hapa two term una kazi. Mimi ningekuwa napiga two term niko na kazi, ningekuwa nafurahia. Lakini two term wewe mwenyewe una kazi. Mwenyewe umekaa 30 years Nairobi, una kazi. Mwenyewe hata mwenyewe kwenyu hauna hata nyumba, uende nyumbani. Wanaume wengine wakaenda nyumbani, mama yake anaangalia hata mtoto wangu amekuja. Wewe mwenyewe unapiga two term, kwenyu huwezi enda, mama yake hadi anashinda mtoto wake alirogwa. Nikiongelea mambo ya maandamano nimalizie. Mimi nataka niambie government ya William Samoei Ruto, maandamano iko kwa katiba, lazima mtu aende maandamano. Lakini pia nataka niwaambie wenye wanaenda maandamano, lazima ukienda maandamano, sisi tunaenda maandamano ya amani, si kwenda kuharibu kitu ya mtu. Ukipatikana umeharibu kitu ya mtu, huyo mtu ashikwe, aende apelekwe jela, aripotiwe. Lakini mtu mwenye anaenda maandamano na amani, huyo mtu lazima aprotectiwe, apatiwe security, kwa sababu maandamano imewekwa kwa katiba. Maandamano imewekwa kwa katiba ni kutoka saa 2 hadi saa 11. Ukipatikana hiyo masaa mengine kufanya maandamano, ukuweka kwa Subaru, hiyo ni sauri yako. Na mimi nataka niwaambie, siku ya Thursday, sisi na party leader wetu akiongoza party leader James Aggrey Orengo na Sifuna na Kinososi wote wataenda maandamano, na itakuwa maandamano ya amani. Tunaenda kuomboleza vijana wetu wenye waliokufua, watu wengine wako kwa government na wasaidie watu. Nataka niwaulize wale vijana walienda maandamano, ulishasikia jinsi yote amepatiwa slot yoyote, hata alipatiwa kazi ama jinsi yoyote alipatiwa ministry yoyote? Hakuna. Lakini wenye waliendea maandamano ndio wale wanakula na wale vijana wetu wanateseka. Ndio kwa sababu sisi tunaenda maandamano kwa sababu ya vijana wetu walikufia, watu wengine wako kwa government wanakula na wengine wanalala njaa. Mimi nataka niwaambie siku hiyo tutoke sisi wote, sisi siku hiyo ni kutembea karibu na State House hapo, karibu na Parliament, tukitembea tuta hakuna kwa tunabeba maji na kitambaa. Mambo ya tear gas siku hiyo, kama unajua unataka umewasha kupiga tear gas, chukua tear gas upige mtoto wako kwa nyumba, lakini watoto wache wachaneni nao waende maandamano. Unajua government, wacha niwaambie leo, wakati mnatupa tear gas linafanya wale vijana wanaharibu vitu za watu, lakini msipotupa tear gas wale vijana hawezi haribu kitu ya mtu. Mimi nataka niambie, nimesikia watu wengine wanapika propaganda ati Sifuna na James Orengo sijui na nini wanataka kukosana. Wacha niwaambie, without James Orengo hawezi kuwa Sifuna. Without Sifuna, James Orengo hawezi kuwa. Without Babu Owino, Sifuna pia hawezi kuwa. Lazima James Orengo washikane na Sifuna, washikane na wao watu wote, tukue kitu moja. Na mimi nataka niambie watu opposition, mkitaka tupeleke hii government nyumbani, lazima tuache mambo ya kusema sijui mimi ni Jaluo, sijui mimi Mluo, sijui Mkamba, ndio tuwapeleka nyumbani. Lakini mkienda mwanzo kupigania uongozi, huyu jamaa bado atarudi. Mimi naomba viongozi wetu mjisacrifice kwa sababu ya Wakenya wanateseka, tupeleke hii government nyumbani ndio tupate 2027 government mzuri. Hii government imefinya watu, hata vijana waowi. Ukiona condom sasa imetolewa, wamepunguza ni condom 200. Ukiangalia sweet imepunguzwa. Saa hii salad yenyewe huwezi nunua. Wengine wanakaranga mboga bila salad. Saa hii hata rent yenyewe kupata ni ngumu. Wewe mwenyewe utaoa mwanamke atakula uzi kwa nyumba ama atakula sabuni? Mimi nataka niwaambie Wakenya, tushikane, tupeleke hii government nyumbani. Hii government imeharibika. Asante.
Jowi ni mkaji wa Laikipia pale Nyahururu, nasimama MCA pale Igwamiti Ward, Igwamiti 2027. Nasema hivi,
Hiyo kwanza tupate majaha.
sio kwa ubaya, wacha niongee vitu mbili. Ya kwanza, Nataka niongee kwa kitu ya kwanza. Unajua vile naona government wamezoea kusema watu wa ukabila ati wanatoka Mount Kenya. Nataka niambie watu leo ili wajue Mount Kenya si ukabila. Mount Kenya si ati nini panganga vile wanasema. But nasema hivi, hapo Mount Kenya hao watu ni roho safi, ni wangwana, tena watu wazuri sana. Wacha nimalize nikisema hivi. Nikipata mjaluo mwingine ana support two term, nitapiga yeye nyundo miguu sawa sawa. Wacha niwaambie hivi. Wacha niwaambie hivi, ndio maana nasema hivi. Tangu 1963 mzungu akatoka hapa Nairobi, anapatia Jaramogi Oginga Odinga power. Akapatia Jaramogi Oginga power. Jaramogi Oginga power, anangoja Kenyatta atoke Lancaster ndiye akuja apatie Kenyatta power. Si angechukua hiyo power? After kuchukua hiyo akapatia Kenyatta. Kenyatta mwenyewe wakasumbuana na Jaramogi Oginga hadi akakufa. Hadi Kenyatta mwenyewe akakufa. Hadi Kenyatta akakufa. After that Raila mwenyewe, the baba wetu, akachukua, akatulinda, akatufanyia 1 2 3. Raila mwenyewe akasema Kibaki tosha. After kusema Kibaki tosha, Raila mwenyewe tena akaanza kupinga nani? Kibaki.